Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika imani, wa hunaka al-umur, na vile vile kuna mambo kad takhaffa ala ba'dhi an-nisa'i fi mawdu'i al-haidhi, huenda yakawa yamefichika kwa wanawake au kwa baadhi ya kina mama kuhusiana na jambo zima la hedhi. Jambo gani hilo? Ma yataallaqu biistikhdami bi ba'dihinna lihububi man'i al'adati fi Ramadan, kwa wale wanawake ambao wenye kutumia vidonge ambavyo vinawapelekea kuweza kuizuia ile damu ya hedhi isiweze kutoka. Kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya kuweza kuufunga mwezi mzima wa Ramadhani. Kuna baadhi ya wanawake unapoingia mwezi mtukufu wa Ramadhani, sasa yale masala ya kwamba ameanza kufunga Ramadhani kisha katikati anaingia hedhini, anatokwa na ile damu, anatakiwa aache kufunga, akitaharika aendelee na kufunga. Ramadhani ikimalizika baada ya Idi aje alipe siku anazodaiwa. Kuna wengine wanaona kama ni shida, sasa wanakwenda kwa madaktari, wanakwenda kupewa vidonge vya kuweza kuidhibiti ile damu yake ya hedhi isiweze kutoka ndani ya mwezi ule, aweze kufunga mwezi mzima wa Ramadhani. Wako baadhi ya kina mama wanayafanya hayo. Wa hadhihi alhubub, na tembe hizi ambazo wanazozitumia kina mama, la ansahu nisaa bistikhdamiha, siwezi kuwapa wasia wanawake wazitumie tembe hizo. Kwa nini? Liannaha tadurru fi kathirin min alhalat, kwa sababu tembe hizo zinadhuru katika njia nyingi sana. Hizi ni njia za kudhibiti ile damu ya hedhi. Kuna madhara makubwa sana mwanamke anapotumia zile tembe, kuna mambo kadhaa yanaweza kumtokea. Jambo la kwanza, mwanamke yule wakati anatumia zile tembe huenda zikamkondesha akakauka zikiwa hazitomkubali. Hilo ni la kwanza. Lakini la pili, yawezekana akawa ni mtu mwembamba, baada ya kutumia zile tembe akanenepa. Ule unene sio wa afya, ule unene ni wa maradhi, kwa kupitia tembe zile ambazo amezitumia. Lakini pia madhara ya aina ya tatu, huenda wakati anatumia zile tembe kwa ajili ya kuidhibiti ile hedhi isitoke ndani ya mwezi wa Ramadhani, ikawa ndiyo moja kwa moja damu ya hedhi ikawa inamletea shida, ima inakuja wakati fulani inapotea, wakati fulani inarudi, au damu ile haioni kabisa mpaka inafikia anakwenda kwa specialist. Nini anafuata? Damu yangu ya hedhi haiji kama kawaida ilivyokuwa ikija. Kwa nini? Ni kwa sababu damu ile ulikwenda kuibadilishia mazingira aliyoyaweka Allah jalla fi ula. Ndiyo matokeo yake madhara yakaanza kutokea. Lakini pia tatizo la nne linaweza kutokea kwa mwanamke yule, anaweza kupoteza kuweza kubeba mimba maishani mwake. Na tumewashuhudia baadhi ya wanawake wanakuja wanakutembelea wakikwambia, Sheikh, mimi sasa nina mwaka mzima sijaona damu yangu ya hedhi. Ukimuuliza kuna madawa yoyote uliyatumia kwa ajili ya kuidhibiti hedhi yako, anasema ndiyo, kipindi fulani niliweza kuitumia dawa ile kwa ajili nisiweze kupata ujauzito wa haraka. Kwa sababu gani? Mimi mume wangu tunapokutana huwa sichelewi kubeba mimba, nikaamua kwenda kufanya family plan. Hatimaye imempelekea family plan sasa kupewa family plan ya maisha. Ndiyo maana nikasema siwezi kuwapa nasaha kina mama watumie tembe hizi, zina madhara. Kama unahitaji kupanga uzazi, fata walimu wa kike wa dini, walimu wa kiume wa dini, watakuonyesha masahaba ridwanullahi alaihim vipi walikuwa wakipanga uzazi. Sio masala ya kwenda kutumia tembe ambazo zitakupa madhara baadaye. Sasa baadhi ya kina mama huenda wakatumia hizi tembe kwa ajili ya kuizuia damu ili waweze kuufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa ujumla. Yastamiluha ba'dhuhunna raghbatan fi salati wasiyami min almuslimina, wanatumia tembe hizi baadhi ya kina mama kwa ajili ya kuwa na ile nguvu ya kuweza kufanya ibada ya sala au kufunga mwezi wa Ramadhani, ambao ni wanawake wa Kiislamu. Au liannaha turidu an ta'tamira fi Ramadhan, au anatumia zile tembe kwa sababu anataka kwenda umra katika mwezi wa Ramadhani. Wa dauratuha taatiha yawman wa tadhhabu yawman, na akiangalia mzunguko wake wa damu huwa unakuja mara kisha alafu unapotea na unarudi tena. Kuna baadhi ya wanawake wako hivyo. Yawezekana akapata hedhi, baada ya kupata hedhi akahesabu hii ndiyo hedhi, baada ya siku moja akakuta ile damu imekata, anaamua kwenda kujitaharisha ili aweze kusali. Mara wakati anajitaharisha anakuta damu nayo inachurupuka tena. Sasa kuna baadhi ya wanawake wana mzunguko wa hedhi wa aina hii. Sasa anatumia hizi tembe kwa ajili ya kuidhibiti ile damu, ima aweze kufunga au aweze kufanya ibada ya umra katika mwezi wa Ramadhani. Fatasaa biistimaliha lihadhihi alasbabi, anakwenda kwa ajili ya kuzitumia kwa kupitia sababu hizi, ila tandhimi laadati wassalamati min alharaj, lengo kwa ajili ya ile hedhi kuidhibiti na asipate uzito. Farubama yadhunnu ba'dhuhunna annahu yajibu alaiha qada'u alayami allati tawaqafat fiha al'adatu bisababi hadhihi alhubub, huenda baadhi ya kina mama wakawa wana wasiwasi wakijua ya kwamba baada ya mimi kutumia hizi tembe damu ikakatika nikaweza kufunga, basi baada ya Ramadhani kumalizika nitatakiwa kuja kulipa kwa sababu nilizuia damu ya hedhi nikiwa katika mzunguko wa hedhi. Baadhi ya wanawake wana fikra mbovu kama hizo. Anasema wasawabu annahu la qadaa alaiha fi hadhihi alhal, na jawabu lililokuwa sahihi, mwanamke aloizuia damu hiyo ya hedhi kwa kupitia tembe hizi akafunga mwezi wa Ramadhani mpaka ukamalizika, haitakiwi baada ya Ramadhani kwisha eti kuja kuzilipa zile siku. Hapana, kwa sababu tayari alifunga akamaliza na damu ya hedhi hakuweza kuiona. Wapenzi katika imani, hii ni faida alikuwa anapenda kuitoa kwa wale kina mama ambao wanatumia tembe za uzazi zina madhara, kwa wale wanawake wenye kutumia tembe za aina hii kwa ajili ya kudhibiti damu yao ya hedhi, ina madhara makubwa sana. Kama lau ni mke wako, mzuie haraka iwezekanavyo. Kwa sababu gani? Kuna uhakika pia baadhi ya kina mama wamekwenda kupata kansa ya kizazi kwa kutumia tembe kama hizo. Kwa hiyo watu wajiepushe na masala haya.